Tepu ndugu yangu, habari za asubuhi wakushi. Bwana, naposoma haya mambo uliyoandika na ninavyoiona nchi na kuelekea na sisi watu weusi inaumiza sana. Hebu fikiria ni rais gani wa Ulaya ambaye angeweza akaja Afrika akamaliza wiki nzima na zurura zurura tu kwa kitu chochote kile, wiki moja anazurura zurura tu.
No, hatujawahi kuona kabisa,
Hata rais wa Kiarabu au wafalme sidhani kama angekuwepo au kama yupo.
hajawahi kutokea. Ndio.
Watu wanakuja safari ya siku 2, zikizidi sana ni tatu, lakini sio wiki.
Nini maoni yako?
Sisi tumefikia hatua kabisa, yani bila aibu, wazi wazi kwenda kumpigia magoti nguruwe. Tumefikia hatua ya kwenda kuficha hela huko huko kwa nguruwe.
Na pesa zinafichwa huko.
Tumefikia hatua mwaka 2022 hii kwamba tunatekeleza kila amri ya nguruwe ambao tunajiita nchi huru za Kiafrika. Inasikitisha sana.
Kweli kweli.
Nakumbuka mazungumzo kwenye bunge la Tanzania juzi, mbunge mmoja nani anaitwa Kishimba kama sikosei, alisema wasomi wetu ni wasomi tu, lakini hawana maarifa,
Ndio. Ni kweli.
na alikuwa sahihi kabisa. Uongozi ni maarifa, sio makaratasi tunaopewa na wasimamizi wetu. Makaratasi yenyewe original yanatoka kwa manguruwe, hata kama yanatolewa Tanzania, University of Dar es Salaam au wapi, lakini original yake ni matunda ya nguruwe. Ndio anasema wewe sasa hivi una certificate, una degree, una diploma, una kitu kama hiki. Yale yanatufanya tumekuwa wapumbavu sana. Maarifa yangepatikana tusingekuwa hapa tulipo. Uwezo naomba niishie tu hapa kwa kweli, lakini tumeanguka.
Pole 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 ndugu yangu, pole sana.
Nadhani tulikuwa nafikiria kwamba tuliangukaga zamani, lakini tunazidi kuanguka, sababu kipindi kama hiki tegemea tungekuwa na marais jasiri wa kusema haya mambo ya nguruwe na mambo yao tunaachana nayo, twende tukafe kama Waafrika au tukainuke kama Waafrika. Wako watu waliojaribu tena miaka ya zamani, basi miaka ya ushamba ile ya zamani ile, kina Lumumba, kina Sankara, sijui kina nani wale, kina Kwame walijaribu miaka ile ya zamani. Leo hii badala ya kupata viongozi ambao wanapita kwenye njia ambazo walijaribu kupita kina Kwame Nkrumah, tunaanza kuwa na vizazi vipya ambavyo vinapita kwenye njia ya kumwabudu nguruwe au ya kumwabudu mzungu, maanake huyo ndio Mungu wetu. Hakuna dira ya kwamba Afrika tunatakiwa kufanya nini. Hiyo dira haipo.
No, hakuna, hakuna kabisa.
Dira itabaki kwenye magrupu ya Afrika, tujitambue, kwa sababu angalau sisi tulioko hapa wachache, sio wote, angalau tunaona kabisa kwamba Mwafrika anaweza bila msaada wa nguruwe.
Ah, sana.
Inasikitisha sana na kwenda kupiga magoti kwa nguruwe wiki nzima, tunaomba msaada, nguruwe huyo ndio aje kufilimu. Yaani katika miaka yote 60 hatuna mtu yoyote katika Tanzania ambaye anaweza akatengeneza filamu, hata kama rais atacheza hiyo sinema, hatuna watu. Utaambiwa quality quality, kwani hizo kamera hizo zinatengenezwa nani na Watanzania? Quality hata kama ni kamera za bei mbaya namna gani, serikali ina uwezo wa kununua kamera na watu wa kutengeneza movie tunao, na uwezo huo upo kabisa kwa asilimia milioni. Ya bwana, najikuta naongea tu hata vitu sivielewi. Ngoja niishie hapa tu ndugu yangu.
So pole sana.
Yaani tuna shida, kwa kifupi tu tuna shida.
Naam, ndugu yangu, kama ambavyo imeweza kusikia maoni ya Mtanzania huyu akitoa maoni yake kufuatia safari zisizokuwa na mpango kwenda kupoteza fedha bila sababu yoyote ya msingi, na kwa kweli Watanzania wanaumia, na huku ukizingatia wengine ndio wanazuiliwa kufanya biashara kuingia mjini, wa machinga tumesikia, bodaboda tumesikia. Kwa kweli ni hali ambayo inasikitisha sana. Nini maoni yako ndugu yangu Mtanzania, popote pale ulipo, kufuatia haya ambayo Mtanzania mwenzetu ameongea? Mimi ni Simon Mzwana kutoka TanAfrica TV na hii ni Amka na TanAfrica TV.